Kwa majina naitwa Charles Richard Mwaisemba, almaarufu wengi wananifahamu kama Shujaa CRM, yani Shujaa Charles Richard Mwaisemba, kutokana na ule hali ya kwamba wananifuatilia sana katika mitandao ya kijamii. Nimekuwa nikifundisha na kuelimisha sana jamii kuhusiana na masuala yanayohusiana na neno la Mungu, mambo kadha kadha ya kijamii na kutoa elimu katika mambo mbalimbali. Ndiyo maana wengi wananifahamu kwa hivyo. Lakini zaidi sana katika majuzi hapa nimekuwa nikatuma waraka wangu mmoja uliokuwa hasa unamhusu rais na ambao umepata mwitikio mkubwa sana kwa makundi mengi. Mara baada ya kutuma, ulikuwa ni waraka wa wazi au barua ya wazi inayomhusu Rais Samia Suluhu Hassan kuhusu katiba mpya, jambo ambalo likapendwa na wengi na ndio kapelekea kwamba nimepokea simu nyingi kwa viongozi wa dini, kutoka kwa viongozi wa dini, viongozi wa kisiasa, makundi mbalimbali ya watu kuonyesha kufurahia kwao, lakini wakajaribu kutoa maoni yao kwamba ningeweza kuzungumza pia katika namna kama hii ili uweze kuwafikia watu wengi zaidi, uweze kumfikia muhusika zaidi, sababu ni jambo ambalo nimelizungumza sio tu linamhusu rais, lakini litaweza kuelimisha jamii kwa jamii nzima kuhusiana na masuala ya swala la kudai au kuomba kupata katiba mpya na kwa nini katiba mpya. Hilo ndo limesababisha niwepo mahali hapa. Baada ya kuwa nimeandika waraka ule, wengi wakawa wana shauku kubwa kuniuliza au kujiuliza kwamba inakuwaje kwamba katiba mpya inahusiana vipi na makundi ambao nyinyi ambao kama hivyo ni wahamasishaji, waandikaji wa makala ambao sio wanasiasa, lakini inakuwaje na nyinyi mnahamasika kutaka kuwaambia watu kudai katiba mpya na kitu kama hicho. Hili ni miongoni mwa vitu ambavyo Watanzania wengi huenda wafahamu, na ndio maana tuko kama hivi, kazi yetu ni kuwaelimisha na kuwaeleza katiba mpya inahusiana vipi na makundi hata kama sio ya kisiasa. Wengi wanadhani kama hivi, wanasema ni wanasiasa ndo wanadai katiba mpya, sio kitu ambacho kinahitajika na watu wote au Watanzania wote, jambo ambalo sio kweli. Nitaka nikupe tu kidogo uelewe maana ya katiba, alafu zendo utajua kwamba katiba inahusiana sio na wanasiasa tu, inahusiana na makundi yote. Katiba kama katiba ya nchi, katika definition ambayo iko rasmi, wanasema katiba ya nchi ni waraka wa kitaifa unaweka bayana pamoja mambo mengi ya mfumo wa haki za msingi kwa wananchi wake, muhimili yake ya dola, namna ya kuweka utawala katika ngazi zote, muundo wa serikali yao na namna ya usimamizi wa kupata matumizi ya rasilimali yote ya kitaifa bila ukandamizaji wa aina yoyote wa jinsia zozote. Hiyo ndio maana ya siasa. Kwa utakuja kuona katiba ni agano au ni mwafaka wa kitaifa ambao ni baina ya watu, wananchi wanahusika, wanatafuta namna gani tuseti vipi mambo yetu ili nchi iweze kuongozwa, tuweke vipi, tujiongoze vipi, tuweke sheria vipi. Ni mfumo wa kisheria wa namna ambavyo nchi inaweza ikaongozwa. Kwa sasa sio katika masuala ya kisiasa tu kwamba tunaamua biashara tufanye kwa mfumo upi, nchi iongozwe kwa mfumo upi. Mfano kipindi cha nyuma rais wetu wa kwanza aliongoza nchi kwa mfumo wa kiujamaa, akataka vitu vyote tushare kwa pamoja, lakini kadiri marais wengi walivyokuwa wanakuja, mfumo ulikuwa unabadilika, wanabadilisha mfumo wa namna ya uongozi. Lakini sio tu katika swala hayo ya uongozi, bado tunataka haki tupate vipi, watu wahukumiwaje, watu wachaguliweje, lakini biashara zetu ziendeje, tunataka taasisi zetu za dini zikaeje. Kwa katiba ndio inaainisha nchi iendeje, mifumo ikaaje, tuwekeje mambo kwa ujumla wake ili kuweza kufanya nchi iweze kuongozeka vile tunavyotaka sisi. Kwa hiyo takwa la katiba ni sio takwa la viongozi fulani wachache wa nchi ndio wanaochagua namna nchi iweze kuongozwa, lakini ni agano baina ya watu wawili. Lakini kama unavyojua maagano yanaweza yakachakaa. Mfano katika Biblia mwanzo Mungu aliweka agano la kwanza na taifa lake, lakini baadaye akasema lile agano limekuwa kuukuu, atafanya agano jipya.
Akaja kufanya agano jipya, manake akabadilisha katiba ile ya kwanza, yale yaliyokuwa ya kwanza, akaleta katiba leo hii tunasema ni agano jipya. Kwa namna hii ya leo, kama kwa wanasiasa wangesema ni katiba mpya. Kwa hiyo ndio maana makundi yote, taja la kisiasa, watoto, walemavu, ndio maana katiba inabeba makundi hayo yote. Inatakiwa tuweze kuweka sheria inayoweza kuongoza nchi yetu katika hayo mambo. Sasa katiba hii ya sasa ni katiba ya mwaka 1977, ndio katiba iliyopo sasa hivi. Na mpaka sasa hivi kumekuwepo Tanzania tangu kupata uhuru, kumekuwepo na katiba tano tangu kupata uhuru. Hii ikiwa ni katiba ya mwaka 1977, ikiwa ndo katiba ya tano ambayo ndo imeendelea kuwepo mpaka sasa, na hapa katikati yamebadilika mambo mengi, imefanyiwa marekebisho zaidi ya mara 14, mara 14, lakini bado mambo mengi hayajakaa sawa. Ndio maana leo hii tunavyosimama hapa ili nisukuma kuelezea sana kuhusiana kwa nini tunahitaji katiba mpya katika nchi yetu. Kama tulivyoona, katiba haiwahusu hasa wanasiasa tu peke yao. Tumeona makundi karibia yote, wafanyakazi, wafanyabiashara, tumeona watoto, walemavu, viongozi wa dini. Kuna mambo mengi yanahusika hapa katikati. Hata hivi leo tunavyoona wakati mwingine mfumuko wa bei na vitu vingi, wakati mwingine ni kutokana na kukosa hii katiba mpya. Lakini katika ule waraka wangu kuna mambo kadha ambayo nilikuwa nikimshauri rais, na ningependa ni mshauri rais kwa mambo haya kadhaa ambayo niliyaeleza kule, lakini sasa nitayaeleza hapa, ambayo yatakuwa faida pia kwa mtawala, kwa sababu ndio watawala wengi. Lakini mimi sitataka sana kubezi kutoa ushauri wa kisiasa, lakini nitataka sana nitoe ushauri wa kimungu unaotokana na maandiko. Tukiangalia baadhi ya mifano ya watawala waliowahi kutawala vizuri kabisa na wakapendwa na wananchi wao na wakafanya mambo makubwa. Kuna mambo matatu kwa mtawala yote, rais wetu wa sasa mzuri Samia Suluhu Hassan, ambao kama akiyazingatia na hata watawala wengine, itakuwa faida kubwa kwa nchi yetu na kwa Tanzania ijayo. Moja ya mambo nitaka kumshauri mambo matatu makuu. Jambo la kwanza nilokuwa nataka ni hekima inayohusiana na kutawala nchi. Ni atumie hekima gani, afanyeje ili aweze kupendwa na wananchi katika kuongoza. Lakini jambo jingine nitataka kuzungumza naye ni kuhusiana na mpango wa Mungu uliomfanya yeye au kumweka yeye awe rais katika nchi yetu. Lakini na jambo la tatu nitamwelekeza au natamani aweze kuelewa afanye nini ili aweze kupata kukumbukwa au kufanya jambo ambalo linaweza likamfanya akumbukwe kwa vizazi vyote vya wakati wote vya watu watakaoishi Tanzania. Nikianza na la kwanza kuhusiana na hekima inayohusiana na ya kiongozi ambayo anapaswa kuwepo nayo, tunaweza tukaiona katika maandiko. Katika maandiko hapo nyuma kulikuwa na mfalme aliyejulikana anaitwa Suleiman. Suleiman ni miongoni mwa wafalme ambaye anatajwa katika maandiko kwamba alikuwa na hekima mpaka wafalme wengi walikuwa wakimfuata na kumwendea wakitafuta hekima kwake. Lakini moja ya hiyo hekima aliipata mara babake Daudi alipofariki. Yeye aliambiwa achague, hakuomba utajiri, hakuomba umaarufu, hakuomba mali, lakini yeye anatajwa alichokiomba, aliomba hekima. Aliomba hekima, apewe hekima ya namna ya kujua namna ya kuwaongoza watu wale walioko chini yako. Na hili swala ndio ambalo kama kiongozi yote wa nchi ataweza kuwa na hekima ya kujua namna ya kuweza kuwaongoza watu, litakuwa faida kubwa kwake. Moja ya mfano mkubwa ambao unajulikana sana katika Biblia au katika maandiko, aliwahi kuletewa kesi ya wanawake wawili ambao walikuwa na watoto, lakini yule mtoto wa yule mmoja wapo walikuwa makahaba wanalala pamoja, mtoto mmoja wapo akafariki, mwingine akabaki hai. Huyu mmoja akamchukua mwenzake wa mtoto wa mwenzake akasema ndio wa kwake, wakaipeleka ile kesi kwa Mfalme Suleiman. Mfalme Suleiman kwa hekima aliyojaliwa na Mungu ambayo mpaka leo tunaikumbuka, Akasema huyu mtoto si ndo amebaki hapa, afu wote mnamng'ang'ania ni wa kwenu. Akaeleza kwamba basi mtoto akatwe katikati, nusu apewe huyu na nusu apewe huyu, ili kila mtu kusiwe na mzozo. Lakini alizungumza vile kwa hekima ya hali ya juu, akijua kwamba kama ikiwa huyu ni mama wa kweli wa yule mtoto, hatafurahia mtoto wake kuuawa. Na ndicho kilichotokea. Baada ya pale, yule mama ambaye sio mtoto wake akasema basi sawa, kweli agawanywe katikati. Mfalme akaweza kutambua, kumbe huyu mtoto sio kweli wa huyu, ni wa huyu, kwa akapewa huyu mwingine. Sasa moja ya vitu vingi ambavyo watawala tunaweza tukawa tunavikosa ni kujua hekima ya namna ya kuwaongoza watu. Watu wako wasomi, watu wa namna nyingi mbalimbali. Kuwa kiongozi haimaanishi wewe ndio una akili kuliko wengine, wewe ndio una maamuzi kuliko wengine, wewe ndio una nguvu kuliko wengine. Hapana, sio maana yake hivyo. Lakini ukiwa na hekima unaweza ukamuongoza hata kama mtu ana akili kiasi gani, utajua huyu muongozeje, hata kama akiwa ni mkubwa kiasi gani, utajua namna ya kumuongoza. Sasa katika swala zima linalohusiana na katiba, nitaka nitoe mfano. Mungu ni mfano tosha wa kuangalia hili swala la katiba. Kuna wakati katika maswala haya ya kiutawala, Wanaisraeli hapo mwanzo kabisa hawakuwa na mtawala mwanadamu au mfalme. Kwa leo hii tungesema hawakuwa na rais wa nchi. Mungu ndo alikuwa ndo rais wao. Alitumia utawala unaoitwa theocracy. Utawala Mungu ndo alikuwa ndo mfalme, neno lake ndio la mwisho, akisema hakuna utawala mwingine. Kulikuwa na, tungeweza kusema kulikuwa na katiba ambayo ilikuwa inaongozwa, iko chini ya mfumo wa huo wa theocracy, utawala wa kimungu ambao msemaji wa mwisho ni Mungu, hakuna mwingine wa kumhoji. Lakini ilifika hatua Wanaisraeli, nchi zilizokuwa zinawatawala walikuwa wanawaona wenzao wana wafalme, wanaendesha nchi zao wao wenyewe, wafalme wao wanawaamulia. Ikafika hatua wana Israeli wenyewe wakasema hapana, na sisi tunataka tupate mfalme mwanadamu wa kututawala, wa kutuongoza, wa kutuongoza. Wakafanya, kimsingi walifanya uasi wa kutaka, wao walitaka kubadilisha, waeleze namna gani sisi sasa hivi tunataka tujitawale wenyewe. Ndio hii tulichokizungumza maana ya katiba. Wakataka, bwana, tunataka tubadilishe maongozi, Mungu asiwe tena mfalme hivyo kwamba Mungu ambaye haonekani ndo akawa anatuamulia. Tunataka tupate mfalme kabisa tunayemuona, tunaweza tukamhoji, tunaweza tukafanya hivi na hivi. Kwa wakataka kubadilisha katiba. Kwa leo tungesema walitaka kubadilisha katiba, kubadilisha mfumo. Kubadilisha mfumo, kila unapobadilisha mfumo na kwenda mfumo mwingine, lazima utengeze sheria zinazoendana na mfumo huo unaokaa kuingia. Ko ndio wakaanza harakati, wakamwambia Samueli harakati za kudai katiba, wakaanza kuzungumza. Lakini moja ya vitu ambavyo nataka Rais pia Samia ajifunze kutoka kwa Mungu, Mungu ni mwanademokrasia pia. Angeweza kuwazuilia pamoja na uwezo wake wote, lakini na Mungu ndo alionyesha demokrasia hali ya juu, akaamua kuruhusu utawala huo wa demokrasia kuingia, akaachilia, akasema, akamwambia Samueli, waache, hawajakukataa wewe, wamenikataa mimi. Akawaachia kuanzia wakati huo kuwapa wakubalie, akawakubalia ile takwa lao la kubadilisha mfumo. Maana yake katiba ikabadilika tena. Wakati huo wakaeleza sheria za namna ya kumpata mfalme, za kumpata rais. Kwa leo hii tungeweza kusema walibadilisha katiba ya iliyokuwepo, wakaweka katiba mpya. Ndio akapatikana mfalme wa kwanza aliyejulikana Sauli, baadaye akafuata Daudi, na ndio akaja kufuata Suleiman. Lakini mwanzo hakukuwa na katiba hiyo, hakukuwa na mfumo huo. Kwa yale mabadiliko na ile shauku ya watu, kama waliweza kumwendea Mungu, Mungu akakubaliana nao, akajishusha. Sio kwamba alikuwa na uwezo, sio kwamba alikuwa na akili kuliko wale. Kwa vivyo hivyo, nataka kuzungumza na rais wangu, wananchi wanapokuja wanaonyesha shauku yao ya kutaka labda mabadiliko ya mfumo kama vile tunavyoona katika nchi yetu. Tangu mwaka 1977 katiba yetu ilivyoandikwa haijabadilishwa, lakini hapa katikati mwaka 92 nchi yetu ilibadilika kuwa mfumo wa vyama vingi, na mwaka 95 ndo uchaguzi wa kwanza ulianza wa vyama vingi. Kwa hiyo utakuja kuona katiba iliandikwa katika kipindi chama kilikuwa au nchi ilikuwa iko chini ya chama kimoja. Sasa hivi ni nchi ya vyama vingi, lakini utakuja kuona Bado katiba iko ile ile. Kwa uhitaji huo upo. Kwa kama rais, na anafurahia rais aliyekuwepo Kikwete wa kipindi fulani cha nyuma, mpaka alifika hatua akaruhusu. Alisema maneno fulani ambayo nitaomba ni yanukuu. Alisema tulikubaliana kufanya ni kuanzisha mchakato wa kutazama upya katiba ya nchi yetu kwa lengo la kuihusisha ili hatimaye katiba yetu ya sasa tulioachiwa na waasisi wetu wa taifa, ni vema kuwa na katiba inayoendana na mabadiliko na matakwa ya hali ya sasa. Huyu ulikuwa ni maneno aliyoyazungumza Rais Kikwete kipindi cha mwaka 2010 kuamkia mwaka 2011, akaruhusu kuanza kwa mchakato kutokana na kweli akawa ameona kweli ile hii ya sasa haikizi matakwa hasa tulipo nao, akaona umuhimu wa kuweka katiba mpya au kufanya mabadiliko haya katiba mpya. Kwa hili vuguvugu limerudi tena katika kipindi hiki na ni kweli jambo linahitajika. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kutaka kumshauri rais, ikiwa Mungu ni mwanadiplomasia, ni mwanademokrasia, ameweza kuruhusu demokrasia ya kuruhusu maoni, watu wabadilishe mfumo. Kwa hata rais wetu Samia Suluhu Hassan ningependa kumshauri kusikiliza watu. Anaposikiliza watu kama Mungu alivyosikiliza watu, wanataka nini, wanafanya nini, kutamfungulia nafasi kubwa ya kupendwa sana, kufurahiwa sana kama na watu, kwa sababu atakuwa ni msikivu na anajua nini watu wanataka. Hilo lilikuwa ni jambo la kwanza, kwamba atumie hekima hii ya kimungu katika kuweza kuongoza, akubali, aruhusu kuendelea kwa huu mchakato ambao ulikuwa umekwisha kuanzishwa na rais wetu, ila tu ulikuja kukwamia pale bungeni. Lakini swala jingine la pili ambalo nilitaka kulizungumza la kumshauri rais wetu mpendwa mzuri, na amekuwa ni msikivu, kwamba mpango wake wa yeye kuwa rais, kwamba ni mpango, sio mpango wa kibinadamu, ni mpango wa kimungu kabisa. Mungu katika mpango wake, ukisoma katika maandiko, kuna wakati Pilato alimuuliza Yesu, alimwambia, hujui ya kwamba nina mamlaka ya kusulubisha? Yesu akamwambia, usingelikuwa na mamlaka yote kama usingepewa kutoka juu. Na hili ni swala ambalo wengi hawajui. Mtawala yote anayekuwepo mahali popote ni mtawala ambaye Mungu humpa kutoka juu. Haitokani tu na nafsi yake au kwa sababu ni umaarufu wake au kwa sababu ni kupendwa kwake. Mungu ndio anamweka. Na nitaka nimfahamishe rais wetu mpendwa kwamba mpango wa Mungu aye kumfanya kuwa rais wa kwanza na wa kike hapa Tanzania ilikuwa ni mpango kamili wa Mungu. Katika nchi yetu kumekuwa na mfumo ambao tunaita mfumo dume ambao hawapi ruhusa au nafasi wanawake, au kuna utamaduni ambao umezoeleka kwamba wanaonekana kama wanawake ni vyombo, watu fulani ambao hawawezi kuongoza nchi, hawana maamuzi, hawana hiki. Lakini Mungu kutaka kuvifedhesha au Mungu anasema anavitumia vitu vinyonge kuviaibisha vile vyenye nguvu. Kwa ili kutaka kubadilisha hiyo nadharia, Mungu kwa makusudi yake ndio maana alimleta, akaingia kwa nguvu kubwa rais wetu John Pombe Magufuli katika awamu ya 5, lakini ndo akamchagua rais makamu wa kwanza, wewe Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini Mungu katika mpango wake, kwa sababu alikuwa analenga, alikwisha kuona kwamba anataka kumfanya rais mwanamke katika hii nchi, na kulingana katiba iliyokuwepo sasa kwamba rais wa kwanza akifariki yule makamu wake ndo anakuwa rais. Ingekuwa vigumu tangu mwaka 1961 hatujawahi kupata rais mwanamke, wote ni wanaume. Lakini sasa ni swala hilo hata kwenye chama lingekuwa gumu sana. Lakini Mungu ambaye huwa humweka kila mtu na kumpa mamlaka na kumpa kibali mahali popote, ndio pamoja ni mapenzi ya Mungu akamchukua mpendwa wetu pamoja, tulimpenda sana rais wetu John Pombe Magufuli, akamchukua ndio akakufanya wewe Rais Samia Suluhu Hassan kuwa rais wa kwanza mwanamke katika nchi hii. Lakini nilichotaka kukizungumza sio tu kukufanya kuwa rais. Mungu anapofanya jambo lolote anakuwa na makusudi, anakuwa na malengo. Moja ya lengo la kwanza alilolikusudia kwa rais ili kumfanya rais kuwa mwanamke, mojawapo kama nilivyosema ni kuondoa hii nadharia kwamba wanawake hawawezi.
Wanawake hawana maamuzi, wanawake hawawezi kufanya mambo makubwa. Lakini alikuchagua kwa kusudi moja, ili kufanya mambo makubwa ambayo yatashangaza dunia na sio tu yatawapa nafasi wanawake wengi. Kwa hiyo ukifanya vizuri, ukapendwa na watu, ukafanya mambo ambayo mengi yatafungulia wanawake wengi kuaminika, kuingia katika sehemu nyingi za kiuongozi. Sio hii kutumia nguvu kubwa, usawa na nini, ni pamoja ni uzuri, lakini kutokana tukiona matokeo ya mwanamke amefanya nini, ndio tutaweza kuona. Lakini sasa moja ya jambo ambalo rais litakupa heshima kubwa sana, litakufanya kuwa na heshima kubwa sana katika nchi hii, ni kuweza kuruhusu mchakato wa katiba mpya. Na alikuweka kwa kusudi hilo moja, kwamba yale mambo ambayo marais wote tangu wa kwanza Rais Nyerere, akaja Mwinyi. Mwinyi alitaka kuanzisha, akaanzisha tume ya Jaji Nyalali, lakini ikaishia njiani. Akaja Rais Mkapa hakuweza kuanzisha, akaja Kikwete akaanzisha, naye akaona hili swala linatakiwa lije kwa nguvu, akaanzisha tume ya Jaji Warioba ambayo ndo ikakwama bungeni. Akaja Rais Magufuli, lakini wote hawa walishindwa kukamilisha. Mungu anataka mpango huu wa kuanzishwa kwa katiba mpya uibukie kwa mwanamke, uibukie. Unapobadilisha katiba unabadilisha system nzima, utakumbukwa na vizazi vyote kwamba mwanamke ndio aliweza kubadilisha katiba ya nchi hii. Haya mengi tunayoyavuna Tanzania, tumepewa rasilimali nyingi, tumepewa vitu vingi ambavyo vinaweza vikatutambulisha duniani, lakini kama akifanya mwanamke na akafanya mambo ambayo wanaume wote walishindwa kuyafanya, yatatoa heshima sio tu hata kwa wanawake wengine, kwa kuheshimika, kupewa nafasi katika nchi hii. Kwa hilo ni swala la pili, ajue kwamba makusudi, mpango wa Mungu kumweka pale ni kwamba aje asimame, asikilize watu, na yeye ni mama, mama anasikiliza watu, watu wanalia, watu wanahitaji. Ajue ni kwamba sio tu takwa fulani labda la wanasiasa, lakini takwa ambalo watu wamehitaji, wameliomba. Lakini hata kwa Mungu kama aliweza kuruhusu mabadiliko ya katiba, akaruhusu demokrasia, akaruhusu watu wafanye wanavyotaka, sio kwamba alikuwa anaonekana mjinga. Kwa kama mwanamke akiitumia hii nafasi, rais ambaye anaonekana ni mwanamke atakumbukwa na vizazi vyote. Lakini ndio kama nilivyokaa kuzungumza, jambo la mwisho ambalo sitalieleza kwa urefu ni hili kwamba hapa duniani tunaishi kwa muda mfupi sana. Tunaishi kwa muda mfupi, na katika kuishi kwetu lazima tuache legitimacy, tuache kitu ambacho kinaweza kikakumbukwa. Ulikuwepo, ni kweli wamekuwepo marais wote. Je, walifanya nini ambacho mpaka leo hii wanaweza kukaa kukitaja? Leo hii ni rahisi kumtaja baba wa taifa, sio tu kwa sababu alikuwa ni mwanzilishi wa taifa hili, lakini baba wa taifa ni miongoni mwa marais waliokuwa na hekima kubwa ya kiuongozi. Na ndio maana inazungumzwa, ukimsikiliza leo maneno yake utadhani kama bado yupo anaishi, lakini kwa sababu ya ile hekima na mambo makubwa ambayo amefanya, amezisaidia nchi nyingi sana hata kupata ukombozi. Kwa ana mambo ambayo anakumbukwa. Kwa kama rais wangu, moja ya pointi ambayo inaweza ikakusaidia sana katika awamu hii ya kwako uliopewa na Mungu ni kwamba fanya jambo ambalo utakumbukwa na vizazi vyote. Utafanya jambo ambalo litaacha alama. Hata kama watu unaweza ukapingwa, ili kuna maslahi tu ya watu wachache ndio wanaokaa kulizuia, lakini kama ukifanya jambo la kuruhusu kuendelea kwa mchakato wa katiba mpya, litakupa heshima kwa vizazi vyote. Kwa hii heshima itumie, hii nafasi ambayo umeipata itumie kuwapa watu kuendelea. Tusisubirie 2025. Unaweza ukasema kwamba tusubirie 2025 ndo tuangalie kwamba je, tuendelee na mchakato au tusiendelee? Hapana. Mimi kwa hekima nilizokupa hizi za kimungu, tena hata kama una mpango baadaye wa kuja kugombea mwaka 2025, miongoni mwa CV utakaweza kuipata utakaporuhusu katiba mpya katika kipindi hiki cha sasa, utapata follower wengi. Kujua sio watu wote, unajua watu wanadhani watu wote ni wanapenda tu vyama au ni watu washabiki wa vyama, lakini kuna watu ambao wenyewe wanaangalia nani kafanya nini, nani kafanya nini. Kwa utakaporuhusu hili, utaongeza mapenzi makubwa, watu wengi kukuamini, kushabikia. Hata kwa itakurahisishia hata kama una ndoto za kuja kupambana na wapinzani wakati unaokuja, kwa kuruhusu hili swala litakusaidia. Kwa hiyo sio swala la kusubiria mpaka 2025. Tuliruhusu sasa mchakato uendelee, watu wapate katiba mpya ambayo itakaweza kuwafaa kwa vizazi vyao vinavyokuja, ambayo inaendana na mabadiliko haya tuliokuwa nayo sasa. Hayo ni miongoni mwa mambo ambayo nilitamani kushauri rais, lakini pia wadau wote wanaoweza kukaa kunisikia kama hapa tuhusike. Rais akalipiwi, rais anashauriwa, tumshauri kwa namna kama hii. Kama hapa leo hii nimetumia nafasi hii kushauri kwa ushauri hasa wa kibiblia. Tufuate ushauri, maongozi ya Mungu. Mungu alivyoongoza ni akosei, alivyoachia akosei. Mungu amempa mwanadamu utashi, sio kwamba anashindwa kuwalazimisha watu kufanya vile anavyotaka, anaweza, lakini amempa kuchagua. Mungu ni Mungu wa demokrasia. Chagueni hivi leo ni nani mtakayemtumikia. Kwa anatoa nafasi, kama wametaka katiba, hebu tuwape katiba, hebu turuhusu hili swala, tusilichukulie tu kwamba ni swala ambalo linashawishiwa tu na wanasiasa, lakini ni swala ambalo linahitajika kwa vyombo vyote, jamii zote, makundi yote ya wananchi. Hayo ni ndio ambayo nilitamani sana rais aweze kuyafahamu. Kama ikiwa akiyafanya yatampa heshima sio tu yeye, Tanzania itakwenda kubadilika na hata heshima yake haitasaulika kabisa kwa muda wote ambao Tanzania itakuwepo. Baada ya kuwa nimeweza kueleza hayo mambo matatu ambayo ningemshauri rais hasa afuate hizo hekima za kimungu nilizomueleza, ikiwa pamoja ya namna ya kuruhusu utawala wa demokrasia ambao nimeelezea kwamba ambao ni Mungu mwenyewe ndiye aliyeuanzisha na ndio ambao unampa mwanadamu haki ya yeye kufanya vile ambavyo anaamua namna gani nchi yake iongozwe. Sio viongozi wanaopanga vile ambavyo wanataka waiongoze nchi, ila wananchi ndio wanaweka sheria za namna nchi iongozwe, na ndio tuliona ndio maana ya katiba. Lakini kaeleza pia mpango wa Mungu kumweka rais hasa, na amempa fursa kabisa ya kutumia hili swala la katiba kama silaha ambayo itakaweza kumlinda, kumsaidia na kumheshimisha hata kwa vizazi vinavyokuja. Lakini swala la mwisho nilotaka kumalizia na kulizungumza ni tujue tatizo la nchi hii. Tusipojua tumekuwa tukihangaika miaka yote. Marais wote wamefanya vizuri sana. Sio kwamba hatujawa na marais wazuri, hapana. Tatizo la nchi hii sio kwamba hatujawa na sera nzuri. Sera zimekuwa zikibadilika tena na tena. Utaona wakati wa Nyerere amekuja na sera ya ujamaa ambao tumeenda nayo kwa muda mrefu, lakini tukaona hapana, hapa mbona bado nchi yetu hatutoki kwenye ule mkwamo, hatufiki kule ambapo tulikokuwa tunatakiwa. Akaja Mwinyi akasema sasa labda atoe ruksa wawekezaji waje wawekeze, ndo mpaka anajulikana kama mzee wa ruksa, lakini bado nchi bado haikutoka katika mkwamo ambao ulikuwa unatakiwa. Akaja baba yetu marehemu Mkapa, rais wetu mzuri, naye akaja akaruhusu binafsishaji wa mashirika ya umma, lakini bado tukaona mbona bado mambo hayaendi vizuri. Akaja rais wetu Kikwete akaruhusu naye, akaja na sera za kilimo kwanza, akaruhusu sekta binafsi na vitu kama hivyo, lakini bado akaja rais wetu Magufuli akatueleza kwamba ni Tanzania ya viwanda, tukajitahidi sana kutumia pesa yetu ya ndani kujenga na tumejenga kisawasawa, lakini bado hatujafika. Kwa hiyo nilichotaka kukizungumza kwa rais wangu kwamba ajue kwamba si kwamba Tanzania imekosa sera. Sera zimekuwa ziko nyingi nzuri kabisa. Unaweza ikawa na sera nzuri lakini bado tusitoke kwenye mkwamo. Wengi wamekuwa wakijiuliza nini hasa tatizo, mbona hatuendi, mbona hatupigi hatua? Tatizo sio sera, lakini pia tatizo sio viongozi au sio marais waliopatikana. Hapana, tumeshakuwa na marais wazuri tangu. Kuna rais mzuri zaidi ya aliyekuwepo Rais Nyerere, alikuwa na hekima ya hali ya juu ya kuongoza na kufanya vipi, lakini bado hatukutoka katika dimbwi la umaskini tuliokuwepo nao. Hatukutoka katika, bado hatukufika katika viwango. Ziko nchi ambazo tulipata nazo uhuru pamoja mwaka 61, lakini zenyewe sasa hivi katika level za kimaendeleo ziko juu sana, zimetuzidi mbali sana. Kwa nini sisi pamoja tuna rasilimali nyingi, tuna milima, tuna mbuga, tuna vitu vingi ambavyo tuna utajiri mwingi, dhahabu, Tanzanite inapatikana hapa Tanzania, lakini bado nchi yetu haijatoka katika. Kwa tatizo sio viongozi.
Amekuja Mwinyi, alikuwa ni kiongozi mzuri sana aliyefanya kazi, akuangalia Nyerere amefanyeje, yeye naye akaja na mfumo wake hadi akaruhusu mfumo wa vyama vingi pale, akaona labda hapa ndio alianzisha hii vuguvugu la kuruhusu mfumo wa vyama vingi mpaka ukaanza mwaka 95, akaenda nao Mkapa, ndo alikuwa rais wa kwanza katika kushiriki uchaguzi wa vyama vingi. Lakini pia akaja Kikwete naye hivyo hivyo, nao wamefanya vizuri kwa namna nyingi mbalimbali. Pamoja pale wakati wa Kikwete ufisadi ukatokea, akaja rais wetu Magufuli katokomeza, karudisha baadhi ya nidhamu, katokomeza baadhi ya ufisadi ambao ulikuwa ukiendelea. Lakini vivyo hivyo rais wetu Samia anayo nafasi, unayo nafasi ya kuweza kujua kwamba tatizo sio viongozi, kwamba tuwekosa. Hata tungekuwa na kiongozi mzuri kiasi gani, bado kama hatujajua tatizo ni nini, tunaweza tukabadilisha viongozi wote. Hao ni viongozi wazuri, lakini mbona bado tatizo liko pale pale? Kwa tatizo sio viongozi, wala pia tatizo sio vyama vya siasa. Vyama vyote vya siasa ambavyo viko ni vizuri, vina sera nzuri, vina mikakati mizuri, vina falsafa nzuri, lakini bado hatujatoka. Tatizo la nchi ni kwamba Tanzania inahitaji katiba mpya. Kama nilivyotangulia kusema, katiba ya sasa ni ya mwaka 1977, ambapo kabla hata nchi yetu haijaingia katika mfumo wa vyama vingi. Nilieleza kwamba nchi yote inapobadilisha mfumo, kama tuliona ule wakati wa Israeli ulikuwa ni mfumo wa theocracy, Mungu ndo mtawala, ndo msemaji wa mwisho. Lakini ukabadilika mfumo wa demokrasi, ukaingia mfumo wa demokrasi, wakachaguliwa rais mwanadamu, demokrasia pale ikaanza. Pale ilitungwa katiba mpya, ziliwekwa sheria mpya za namna ya kumpata mfalme na mengineyo mengi yaliyoendelea pale. Kwa vivyo hivyo, ila sisi kile cha kushangaza, pamoja na kubadilika kwa mfumo, bado ile sasa sheria hazijabadilishwa, ni za mwaka 1977. Ndo nimeeleza kwamba kumetokea marekebisho mengi ya katiba yetu mara 14. Marekebisho ya mwisho yalikuwa mwaka 2005. Tangu wakati huo bado yako mengi. Ndio maana kila siku migogoro haishi. Hatujui nchi haina dira, haina mpango wa nchi wa kujua miaka 20 mbele tuweje, tufanye nini, kwa sababu katiba inampa tu mamlaka rais kuamua vile anavyotaka. Ndio kila rais atakuja na maono yake, lakini hakuna, kwa sababu katiba haitoi mwongozo kwa miaka 20 ijayo, miaka 30 ijayo, wapi twende. Kwa unakuta nchi inakuwa inayumba yumba. Huyu anakuja anasema tujenge, huyu anasema tusijenge, huyu anasema twende hivi, huyu anasema tusiende hivi. Kwa tukienda katika namna hiyo, ndio maana ninamshauri rais wangu Samia Suluhu Hassan, tusiendelee na mfumo huu ambao tuliokuwepo. Atakuja hata yeye anaweza akajenga mambo mazuri tukamfurahia. Baada ya miaka 10 atatokea rais mwingine ambaye utaona kabisa atakwenda kinyume kabisa na yule aliyetangulia. Utakuta huyu anampinga huyu, anampinga huyu. Sasa hivyo tukiona marais ambao kila mtu anakuja na maono yake, nchi haitafika. Kwa hiyo ndo maana nimesema tatizo la nchi inahitaji katiba. Katiba ndo itamuongoza hata kama aje rais yoyote, hata kama awe ni mbovu, hata kama awe na ni hawezi sana kuongoza, itamuelekeza afanye nini, awe na mipaka gani ili atende, ili asitende. Lakini leo hii nisikiza, tuachoshukuru tu Mungu kwa awamu zote hizi, ile awamu ya 6 tumepata marais ambao bado wana akili, wana uwezo mkubwa, lakini kwa mamlaka iliyompa rais, hii katiba iliyokuwepo, kama atatokea rais kichaa au rais ambaye anaweza kuitumia hii katiba ya sasa hivi, mamlaka iliyokuwa nayo, anaweza akafanya mambo mengi tena wengine hata ni ya ajabu, na asiojiwe na wala asifanyiwe chochote, au akaiharibu kabisa nchi yetu na hata tusiwe na cha kumfanya, kwa sababu inampa mamlaka. Mwananchi hawezi akamhoji, hawezi akamwajibisha, hawezi akafanya vitu vingi. Kwa hiyo leo hii tushukuru tuna marais ambao ni wazuri, wanaweza kuchukuliana nayo, lakini kwa nini tuache mtu ndo aongoze nchi, mtu ndo awe na maono? Tuiache katiba ndo itoe mwanga, mwongozo wa wapi tunatakiwa tuende. Kwa hiyo mimi nitaka nimshauri la mwisho rais wetu kwamba katiba ndiyo tatizo, katiba mpya ndio itatoa solution, tutapata mwafaka wa tatizo kubwa la mkwamo ambao kwa nini Tanzania hatupige hatua, hatuendelei kama nchi nyingine.
Ni kwa sababu tumekosa mwongozo mzuri wa wapi tuende, hatuna dira, hatuna mipango madhubuti ya kujua wapi tunaenda. Mimi ni haya ambayo ndo nitaka hasa ni mshauri rais wangu kwamba asikilize. Haya si maoni ya wanasiasa, sisi tuliokuwepo sio wanasiasa, lakini tunaona mambo mengi yanavyokaa kutuaffect, yanavyokaa kutuathiri, hayawagusi wanasiasa. Wanasiasa wakati mwingine wanasimama tu kuzungumza kwa niaba ya wananchi, lakini sisi makundi mengine wakati mwingine tunaweza tukawa tunakosa wasemaji wetu. Ndio maana tunahitaji kupitia katiba mpya itakusanya maoni ya kila kundi, itaweka katika nani, tutaamua nchi yetu tuiongoze kwa namna gani, tuendeje. Lakini sio sasa hivi ni kama tuko ni sawa sawa tuko Agano Jipya, lakini tunaishi kwa sheria za Agano la Kale, kitu ambacho hakiwezekani. Ndio maana ninashauri au ninapendekeza Rais asisubiri mwaka 2025 ndio aruhusu mchakato wa katiba. Kama ikiwa baba yetu Kikwete mzee wetu aliruhusu, kona yeye atumie hekima ile ile ya kuweza kuruhusu, atumie hekima ile ile ya kimungu ya kuweza kuruhusu demokrasia, kusikiza wananchi wanataka nini, sio kila siku tunafanya amendment, tunaweka viraka katika katiba iliyokuwepo. Katiba hii imechoka, imechakaa, tuweke katiba mpya ambayo itamfanya kila mtu kushiriki kuamua nini cha kufanya. Asante sana.